Bana, tuko live kabisa kutoka hapa hivi sasa kuzungumza na mashabiki wa Young Africans kuelekea kwenye mchezo wa kesho, mchezo wa hatima siku ya kesho pale New Amaan Complex dhidi ya JS Kabylie. Tuko na mashabiki hapa, tuko na Machiri Yanga, shabiki wa Yanga huyo hapa kuzungumza naye kuhusiana na mchezo wa kesho. Mambo vipi ndugu yangu?
Bana poa, niambie ndugu yangu.
Safi kabisa bana, karibu Mwanza.
Asante sana. Mwanza ni nzuri, Mwanza inapendeza, ina maua yake na tumeyaona.
Okay.
Kwa niambie.
Sasa tuzungumze sana kuhusiana na mchezo wa kesho. Kesho kuna mashabiki hawana imani, kuna mashabiki wenye imani, mambo ni mengi. Mchezo wa kesho imani yako ni kubwa kiasi gani?
Kwanza Dar es Salaam Young Africans sisi sio watu wa kukata tamaa. Dar es Salaam Young Africans ni watu ambao tunaweka malengo na tunahakikisha malengo yetu yanatimia. Lakini jambo ambalo nataka niwatoe hofu wa Tanzania wote, haswa kwa upande wa mashabiki wa Yanga na wale ambao wanapenda mpira lakini pia sio mashabiki wa Yanga, lakini pia sio vibaya kuwataja na watani zetu ambao wameshakata tamaa na wamerudisha majeshi yao nyuma wakiamini kwamba wao tayari wameshatoka, na ndivyo ilivyo kwamba wao tayari wameshatoka kwenye mashindano, walikwenda bila ya malengo, walikwenda kushiriki na mashindano yamewashinda. Leo hii wanarudi nyumbani kuosha zile sufuria ambazo baba na mama tayari walipakuliwa vyakula na wakala wakamaliza, sio? Lakini kwa Dar es Salaam Young Africans ni kwamba sisi lengo letu ni kufuzu, na leo tunakwenda kufanya kile ambacho kesho tunakwenda kufanya kile ambacho tulikifanya nafikiri mwaka uliopita kama sikosei, dhidi ya CR Belouizdad, kumpiga goli 4 ndani ya uwanja wa Mkapa, tukapindua yale matokeo. Leo tunakwenda kupiga, kesho tunakwenda kupiga bato la maana sana ambalo Watanzania nzima, serikali yetu na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanaamini kabisa klabu iliyobakia katika mashindano haya ni Dar es Salaam Young Africans. Lazima bendera ya Tanzania ipepee kwa ukubwa wake. Lazima tuje tutengeneze mnara mkubwa ambao utakwenda kuonyesha Tanzania ni Dar es Salaam Young Africans pekee ambaye ndo anaweza kupindua meza za Waarabu na wakatoka kwenye hayo majamvi tukayakunja kunja, tukawapa meza na meza tukazivunja vunja. Yote kwa yote niwaambie Watanzania wajazane Guantanamo Bay pale Zanzibar, wajazane katika uwanja wa New Amaan Complex pale Zanzibar, lakini ambao uwanja ambao sisi tumeupa Guantanamo Bay tukiwa na maana kubwa sana. Anayeingia katika ile gereza lazima atoke akiwa mfu, mtu ambaye tayari amekufa. Ndio sifa kubwa ya gereza la Guantanamo Bay. Sisi tunakwenda kumuua ndugu yetu vizuri tu. JS Kabylie anakwenda kufa na tunakwenda kushinda, tunakwenda kufuzu kwa kishindo ambacho hatutaki Afrika nzima au hatutaki dunia nani wa Tanzania nzima. Tunahitaji sio dunia tu, tunahitaji ulimwengu wote watujue si Dar es Salaam Young Africans, kitu ambacho kesho tunakwenda kukifanya. Yote kwa yote niwaambie, Yanga anakwenda kufuzu. Wewe nenda karoge, nenda kazuie kwa kitu chochote unachokiweza wewe, omba dua yoyote unayotaka wewe. Dar es Salaam Young Africans kesho anakwenda kufuzu kwa asilimia kubwa za kiushindi, na ulimwengu mzima tunakwenda kuushangaza kwa kishindo ambacho tunaenda kukifanya sisi kesho katika ushindi wetu.
Maneno yamekuwa mengi sana, watu wanaanza kuzungumza sana kiwango cha Pedro Pacome Zouzoua Profesa.
Naam.
Wengine wakisema bana Pacome kiwango kimeshuka mara baada ya mechi iliyopita. Unaambia nini watani kuhusiana na wale ambao wanamzungumzia Pacome?
Mimi ngoja nikwambie kitu kimoja, wanachokijua watani ni kuwavalisha wachezaji wao shanga tu kiunoni, lakini hawawezi kukompea na mchezaji yoyote wa Dar es Salaam Young Africans. Unapomzungumzia Zouzoua Pacome, unazungumzia daraja la ulimwengu ambalo mchezaji yoyote anahitaji kupita kwenye hilo daraja. Unapomzungumzia Zouzoua Pacome, unazungumzia mchezaji ambaye leo unaenda kwa kompea na wachezaji wa kidunia. Sawa? Huwezi kumzungumzia Zouzoua Pacome na mchezaji yoyote wa bara hili la Afrika kwa sasa. Zouzoua Pacome ndio mchezaji ambaye hawezi kushuka kiwango kama wao wanavyosema. Wao ndio wenye uwezo wa kushuka viwango na wao ndio wenye uwezo wa kujua nani wanamtaka nani wanamtaka hao watani. Umeona? Leo unaona timu imeingia na migogoro mikubwa sana, mikubwa mno. Unaona kuna watu ambao wamesimama ndani ya media zao, ndani ya dakika kadhaa tu wanakuambia sisi mwekezaji Dr. Mo hatumuhitaji katika uwekezaji wake, lakini dakika kadhaa tu wanakwenda kusema Mo tunamhitaji, Mangungu hatumuhitaji. Unaenda kujiuliza wanahitaji kitu gani? Kwa hiyo ukimkuta mtani kama huyo anasema Zouzoua Pacome hana uwezo au anashuka, maana yake ni kwamba kama alishindwa kuwatafsiri viongozi wake, kuwatafsiri viongozi wao, nani anaweza kuwapeleka katika nchi ya ahadi na nani ambaye hawezi kuwapeleka katika nchi ya ahadi. Hawana taaluma yoyote ya kumjadili Zouzoua Pacome kwamba leo amedrop katika kiwango chake. Mimi nikwambie tu kweli, toa nembo. Mimi nikwambie tu kweli, Zouzoua Pacome ndio mchezaji mwenye daraja kubwa sasa hivi unamzungumzia barani Afrika na kwa ulimwengu mzima. Sasa unapozungumza wachezaji 100 ulimwenguni, Zouzoua Pacome jina lake lazima tufanye nini? Utakwenda kuliweka. Hakuna mchezaji yoyote, hakuna mvaa shanga yoyote Hakuna mtu yote mgawa utamu katika dunia hii atakwenda kufananishwa na Zitto Pacome, mwanamme rijali, mwanamme mwenye nguvu, mwanamme anayejua ambacho kitu gani ambacho anaenda kukifanya ndani ya pichi anapokuwa ndani ya dakika 90.
Bwana JS Kabylie anakufa ngapi?
JS Kabylie sisi tumefikiria kumpiga goli zisizopungua 5 mpaka 4, na hilo ni jambo ambalo linawezekana. Swa kabisa. Tumemuonea huruma goli hizi, yani hiyo tumemuonea huruma Guantanamo Bay, katika ardhi ya watu ambao sio watendaji dhambi. Yani leo unapozungumzia ardhi takatifu duniani unaenda kutaja nchi zisizopungua 3 tu. Umeelewa vizuri? Utakwenda kuitaja Maka al-Mukaddam, unakwenda kuitaja Madina. Nchi nyingine ni nchi ambayo unaenda kuitaja, tunazungumza ndani ya Tanzania, lakini katika visiwa vya Zanzibar hawajui kutenda dhambi. Kwa hiyo Dar es Salaam Young Africans mpaka amekwenda kuchagua ule uwanja, ameenda kuchagua uwanja ambao watu wao ni watu wenye kutenda thawabu, hawajui dhambi inatendwa kwa mtindo gani. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wewe nenda karoge katika miguu yoyote, lakini dua atakayoiomba wao pale Guantanamo Bay anakufa mtu goli 3, goli 4, goli 5, kitu cha kawaida. Yani wao ndo wanapanga wewe Mwarabu tunatoka muua goli ngapi? Yes, Kabylie.
Bwana, kila la heri.
Asante sana kaka, asante sana.
Sasa tuko na washabiki mwingine hapa. Ndugu yangu unaitwa nani?
Bana, mimi naitwa Six Tony, namna hiyo.
Bana, kesho mnacheza dhidi ya JS Kabylie. Imani yako ni kubwa kiasi gani kuelekea kwenye mchezo huu?
Imani yangu ni kubwa kwa sababu sisi Yanga tuna kikosi kizuri, tuna wachezaji wazuri, tuna wachezaji ambao wanaweza kuamua matokeo muda wowote. Tunajua mechi ya mwisho ugenini tulicheza kwenye kiwango cha chini chini, lakini kesho ni mechi ambayo yenye maamuzi. JS Kabylie tunakwenda kumgonga goli 3, kama sio 3 goli 4. Yes.
Sema hesabu zinahitajika sana, hata kama unashinda 3 au 4, bado unamhitaji FAR Rabat mchezo wake dhidi ya National Al apoteze. Unaona nafasi ya Mwarabu National Al kumfunga Mwarabu mwenzie?
Mimi huyo siwezi kumwangalia. Mimi ninachokiangalia kwanza ni mfunge JS Kabylie hapa nyumbani. Nikishamfunga JS Kabylie ndo nitaangalia na matokeo ya huko. Ila wale mimi ninavyoona FAR Rabat anaenda kufa. FAR Rabat lazima akapigwe kule na Al Ahly, na sisi kesho nakwenda kushinda pale Guantanamo Bay.
Kwa mnaingia robo finali kibabe kweli kweli.
Yaani kibabe na hawa Simba tunajua maombi yao wanatuombea sisi Yanga tusifuzu. Wamefeli katika makundi, wana saizi wanaanzisha kampeni yao ya kwenda kwa waganga hawa Simba ili watuloge sisi Yanga tusifuzu robo finali. Kwa hiyo hawa Simba wanaotuombea mabaya kwamba sisi kesho tusifuzu wameshinda au wamefeli kwa namna moja ama namna nyingine. Sisi Yanga kesho tunakwenda kufuzu robo finali kwa kishindo, kwa ukubwa zaidi. Yanga ndio timu kubwa hapa Tanzania. Hakuna timu kubwa kama Yanga hapa Tanzania. Kwa hiyo sisi Yanga kesho tunakwenda kufanya mambo mazuri. JS Kabylie lazima akwende kupasuka. Yaani tunakwenda kumpiga JS Kabylie na huyu JS Kabylie wa Bunju.
Chuma ngapi anapigwa?
JS Kabylie atapigwa chuma 4, 5, 4 za kawaida. Yanga anakwenda kufanya balaa zito pale Zanzibar kesho. Yes.
Bana, asante sana. Tuko na ndugu yetu hapa mwana Yanga na mashuka, shuka la Yanga hili. Ndugu yangu mzee wa mashuka.
Mzee wa mashuka. Naam, naam.
Mambo yanakuaje?
Mambo poa.
Karibu Mwanza.
Asante sana, nafurahi nimefika Mwanza kwa sababu ilikuwa ni ndoto yangu kufika Mwanza na nimefika Mwanza.
Ulikuwa hujafika Mwanza?
Nilikuwa sijawahi kufika Mwanza, nilikuwa natamani sana ila nimekuja hapa kwa sababu nilikuwa nataka nile samaki anayetoka kwenye ziwani hapo hapo.
Wa live huyo moja kwa moja.
Yaani wa live ambao kwamba yaani ukimwinania bana kuwa nakukodolea macho na kulembulia. Ndio nilikuwa natamani kula samaki kama huyo.
Umekutana naye lakini.
Nimekutana naye tayari.
Balaa.
I say wana Mwanza mpepewe.
Sasa kesho mnacheza na JS Kabylie kutoka pale nchini Algeria. Mechi ya kesho ni mechi ya hatima. Wewe unazungumziaje na wale wanaopiga mahesabu sana unawaambiaje?
Ujue watu wasioelewa huwa Yanga ikifika katika hatua hizi wanaanza kumpigia hesabu. Lakini mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Yanga anapotafuta jambo lake, Yanga anapotafuta jambo lake huwa anakuwa na masiala, na ikiwa ni kitu cha muhimu kwake, kwa sababu ukifuatia rekodi ya nyuma, kuna siku tulikutana na Boldadi, nakumbuka kama una kumbukumbu, Boldadi tulikuwa tunatafuta goli 4.
Walipiga 3 kwao kule.
Walitupiga tatu, sisi tulikuwa tunatafuta 4 na wakaja wakala 4.
Okay.
Ila isipokuwa kwamba ni unapotegemea Yanga kusema kwamba hapa tavuka ninakuwa ni shida, kwa sababu msimu uliofuata tulikuwa tunataka tutatafuta goli moja tukashindwa kulipata.
Kwa MC Alger ile.
Ila kwa msimu huu tunasema kwamba Yanga African Sports Club inataka kufanya jambo lake la kihistoria kama iliyotokea kipindi cha Belouizdad. Mimi nakwambia haki ya Mungu, namwapia Mwenyezi Mungu, nipo kwenye ardhi ya Mwanza. Hii wanaita nini? Ile soko inaitwaje?
Rock City.
Rock City Mwanza.
Nikiwa kwenye jiji la Rock City Mwanza, nasema hivi kwamba kitu kimoja ni Yanga Afrika pekee ambayo itaenda kuonyesha maajabu ya dunia, ambayo itaenda kuonyesha maajabu ya ulimwengu, ni kwamba yani Jessica Kabili atatusamehe, sisi tuna jambo letu.
Atawasamehe. Hivi nyota gani wa Yanga wa kuchungwa sana kesho?
Kwa sababu kiangalia Yanga ya msimu huu, yani kila mtu anatakiwa umchunge, kwa sababu kila mchezaji anaonyesha kiwango chake cha ubora wa hali ya juu, kwa sababu ujue Yanga tunasajili wachezaji kwa ajili ya kuipigania nembo ya Yanga. Hatusajili wachezaji kwa ajili ya kwenda kufurahisha mpira kama wengine.
Okay.
Wengine wanasajili wachezaji kwa ajili ya kwenda kufurahisha klabu yao, lakini sisi wachezaji wanasajiliwa kwa ajili ya kuipigania nembo ya Yanga African Sports Club, na wakishirikiana kwa pamoja na kuambia I swear Guantanamo patawaka moto.
Patawaka moto bwana. Shabiki mwingine huyu hapa. Kapu la magoli. Mambo yanakuwaje?
Kapu la pointi tatu.
Ni kapu la pointi tatu eh? Kesho pointi tatu zipo.
Yani sikufiche hiyo haina kwanza kusema zipo, yani zipo na zitaendelea kuwepo. Yani ninachokisema kwanza tunamshukuru Mungu, tupo Mwanza leo, nipo ukweni. Nimemuoa Msukuma juzi tu na saba zimeisha juzi tu, alafu leo nipo ukweni.
Msukuma huko
Sasa ngoja kwanza nije Mwanza ili niende nikale zile satu. Bwana, mechi ya kesho ni nzuri sana na haina mahesabu. Mimi kwangu mimi haina mahesabu kwa sababu sina wasiwasi na timu yangu. Timu yangu ni bora kila upande. Timu yangu ina kila sababu ya kushinda ile mechi. Alafu ile gereza kongwe, akiingia mtu pale ni kusomewa kesi na kuhukumiwa. Kwa hiyo Jessica
Jessica tena JS Kabylie.
yule anaitwa Jessica.
Okay.
Akiwa na Jessica wa Msimbazi pale. Mimi naenda kumpiga Jessica huyo wa huko na Jessica wa Msimbazi. Mimi naenda kuongeza zile shanga. Tuliona kwa Jessica Msimbazi shanga hii moja. Sisi tunaenda kuongeza shanga nne ili ziwe shanga hizi tano. Na uhakika tunampiga goli 5. Na kama unataka nikutajie atakaoshinda.
Na anafunga hiyo kesho.
Mechi ya kesho Clement anaweka kamba. Mechi ya kesho Dube anaweka kamba. Mechi ya kesho Pacome anaweka kamba. Mechi ya kesho Baka anaweka kitu.
Bado moja sasa.
Bado moja. Bado moja.
Tumesema tano.
Moja naimalizia mimi. Moja naimalizia mimi. Unajua nani huyo? Unamjua nani huyo? Unamjua nani huyo? Nimtaje? Nimtaje?
Okay.
Nimtaje? Max anaweka kitu.
Max naye anaweka kitu.
Mimi nimemaliza sasa, atongei.
Ngere mpya.
Mimi namaliza. Yaani sitaki kuongea sana. Cha msingi tu watu wa Mwanza wakae tayari kwa kupokea furaha. Yanga anafuzu tena kwa kishindo, na yule ambao anatuambia tumpigie sisi hesabu, sisi hatumpigie hesabu, yule kashatoka.
Bana, ndugu yangu unaitwa nani wewe?
Mimi bana naitwa Dickson Kachomita au unaweza ukaniita mzee wa mahesabu kwa sababu hesabu zimelala hapa.
Hesabu za Yanga za kwenda robo finali zikoje?
Unajua hesabu za kwenda robo finali ni hesabu ambazo zipo tu zimewekwa na mtiririko wa mpira. Lazima ushinde, upate point 3 na magoli yahesabike. Huko tukuache, twende kwenye mechi yetu kesho. Mechi ya kesho tuna kila sababu ya kushinda kwa sababu tuna uwezo mkubwa kwa mchezaji mmoja mmoja, alafu tulivyojenga timu. Timu yetu ina uwezo si kumfunga tu huyo Kaberini, sio anaitwa Kaberini, sio anaitwa nani. Sisi tunaweza kuifunga timu yoyote Giant Africa. Huyo Rabati Zanzibar, nafikiri unaona kilichomkuta. Kufika pale watu wanaamini Mwarabu, Mwarabu, lakini matokeo yake sisi tunaamini katika timu yetu na tulivyoijenga. Kocha wetu amefanya analysis, amejipanga vizuri, tumefanya maboresho kama unavyoona wachezaji waliokuwa wameumia amerudi. Tunaona Pacome wamesema acheze vizuri. Sisi tumebadilisha mfumo. Sasa hivi hatumtegemei mchezaji mmoja kushinda kama tulivyokuwa tunamfanya mfungaji Dube. Sasa hivi kila mmoja anashinda, ndio maana unamuona hata Baka anafunga. Mchezaji ambaye sisi kwetu hawezi kufunga labda ambaye yuko kwenye benchi, lakini aliyekuwa uwanjani hata Diarra anaweza kushinda. Kwa hiyo kesho watu waende kuangalia mpira mzuri, tuende kushinda magoli yetu mengi tu kuanzia matatu na kuendelea, ili sisi twende robo finali. Na ndio maana kauli ya klabu wanasema tunakwenda robo finali kwa kishindo. Sio kwamba tuna yani hivi tunajua brother, mpira sio probability.
Okay.
No, mpira ni jinsi gani umeinvest. Kama umeinvest vizuri unasonga mbele. Sio kama nielewa brother.
Kwa Yanga wameinvest vya kutosha.
Tumeinvest vya kutosha na tuna hakika na wachezaji wetu kwa sababu kitimu watu wako vizuri. Psychological tuko vizuri, washabiki wako vizuri. Kwa nini tusishinde? Tuko nyumbani. Tuna advantage zote.
Tuko nyumbani, tunajua kucheza vizuri, timu yetu imejenga kwa mchezaji mmoja mmoja, tuko vizuri na kitimu tuko vizuri. Kwa nini tushinde? Tukishindwa technical tutakwenda tactics. Yes.
Mmesema mnafuzu kwa kishindo. Hii ni chuma ngapi anafungwa JS Kabylie?
Ni kuanzia chuma tatu. Kuanzia chuma tatu mpaka goli 5 tunapata. Tuna uhakika kabisa. Sababu mimi kila nikiangalia pale sioni kama kuna mtu anaweza akamzuia Okero au akamzuia Dube au akamzuia Pacome, sioni kabisa.
Zikipungua tatu.
Zikipungua wale maforward wanasema sana, wale wanaenda kuwa mabeki. Kama wanavyoona tulicheza mechi yetu na wale jamaa nguvu mbili, kina Mpanzu wanakuwa mabeki. Kwa sababu huwezi kushambulia wakati mpira uendi.
Okay.
Naam, sasa wale kwa faulu vyovyote itakavyokuwa lazima wale wafungwe kwanza goli 3.
Lazima afungwe kuanzia goli tatu.
Goli 3.
Tumalizana na ndugu yetu hapa.
Bwana Mawigi Mwamba, golikipa huyu ni golikipa wa timu ya mashabiki.
Bwana Mawigi huyo hapa akapiga wigi lake la kijani.
Huyu ni golikipa namba 1 wa timu ya mashabiki.
Timu ya mashabiki.
Yes, Tanzania.
Nilisikia na Kobe yuko timu yenu ile.
Kobe yule ni golikipa namba 3.
Au ni kipa namba 3?
Namba 3, golikipa namba 3. Huyu ndo namba 1.
Ndugu yangu Mawigi vipi?
Salama tu.
No, tabasamu sana. Mwanzo umeipenda nini?
Cha kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumekaribishwa kwenye jiji lenye starehe, jiji lenye samaki sato, unakula mpaka yani unaweza kusema da Mungu nilichelewa wapi? Yote kwa yote kwamba sisi tumeumbwa kwa ajili ya starehe.
Okay.
Sisi tumeumbwa kwa ajili ya kuleta burudani. Starehe ya kwanza ni nyumbani kwangu mimi na mke wangu. Starehe ya pili ni kuwa na burudani ambayo kwenye timu ambayo yenye renki nzuri, timu yenye usajili mzuri, timu yenye rais ambaye anafufua vipaji, timu yenye rais ambaye hata akiwa mazoezini unaona kabisa huyu mtu kuna kitu anakihitaji. Umeelewa? Sisi mashabiki wa Yanga, cha kwanza tuna utulivu, na cha pili tuna imani na timu yetu, na cha tatu tunajua ubora wa timu yetu na tunajua mifumo ya mipira, ndio maana tunazungumzia soka kwa sababu tunajua soka la nje na hii ndani yetu ya Tanzania. Yote kwa yote, kwanza ningependa kumpongeza rais wangu injinia kwa kazi kubwa ambayo anaifanya, na pia ningependa kuipongeza benchi la ufundi kwa sababu wanajitoa, kwa sababu wanajua mashabiki sisi tupo kwa ajili ya kuisupport timu yetu, na ndio maana Yanga ilipo sisi tupo. Panapo majaliwa kesho siku ya Jumapili tarehe 15 mida ya saa 1 timu yetu pale Yanga Dar es Salaam Africans itakuwa Zanzibar kwa ajili ya kuipeperusha bendera ya Tanzania. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu mpira una matokeo matatu. Ugenini tulipoteza, sio kama tulipoteza wote, ni mistake ambazo zilitokea, wenzetu walifanya masahisho na mwisho wa siku tukapoteza. Hatukupoteza kiujumla, kwa sababu ni game. Kama unajua mpira lazima ukubali na matokeo matatu. Kwa hiyo sisi tulikubaliana na matokeo la tatu, tulifungwa, lakini tulifungwa sio kama tulipoteza, hapana. Tulifungwa ili tujifunze kwamba kuna mistake ambazo zikitokea lazima uzifanyie masahisho. Lakini naamini mwalimu wangu kwa uwezo ambao yuko nao na kuna wachezaji ambao walikuwa ni injury, leo hii tunashukuru Mungu wamerudi kwenye uwezo wao. Naona kwa jicho la mbele zaidi Dar es Salaam Young Africans. Kwa nini nazungumza hivyo? Wale wachezaji ambao tulikuwa tunawategemea ambao walikuwa injured wamerudi kwa kasi ya ajabu, kasi ya kimbunga. Unaona ile kimbunga ambao uko baharini, yale wimbi linakuja linakuja, umeelewa?
Okay.
Ndio yani sisi tunasemwa, tunatukanwa, tunaambiwa tunatembea na kakuleta sasa hivi.
Hawahitaji muda yani. Okay.
Haya ni maneno ya wafamaji, umeelewa? Kwamba sisi tunajiamini na timu yetu kwa sababu wanaumia, kwa sababu ukiangalia the way sisi tumesajili.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembefmtz. Subscribe, comment, like and share.